Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Walan nushrika birabbina ahada wa anna minal muslimuna wa minal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko ulimwenguni, tukikutana tena wakati kama huu kwa majaliwa ya Mungu na kuwezeshwa katika kipindi chetu hichi, mwanzo ningeanza kwa kumshukuru au kwa kumpongeza mtu aitwaye Bahari Sharif. Kwanza ningependa kumshukuru na kumpongeza huyu bwana anayejiita Bahari Sharif. Bahari Sharif ni mmoja katika wafuasi wa kipindi hichi sugu au wapenzi wa kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle, na nasoma maneno yake jinsi anavyopongeza na anavyo vile vile kutia moyo mzungumzaji anapozungumza elimu hii, yani mimi. Ingawaje kunao watu taka kuvunda moyo mtu, wale ni kawaida yao, wale ni ulaika hum sharul baria, wale viumbe waovu. Lakini tumuhesabu au ni muhesabu huyu Bahari Sharif kama ulaika hum khairul baria, yeye ni kiumbe bora. Katika elimu yangu ya darasa yangu ya jana aliandika maneno akisema, asanta Mzimle, asanta Mzimle, baba wape wape mambo wayasikie tena waelewe. Kisha akasema Mungu atakupa umri sana Mzimle, Mungu atakupa umri sana Mzimle, Mzimle wetu, kaimu wetu. Kisha akasema tawire baba sana, tawire baba sana. Nakushukuru sana Bahari Sharif kwa kuwa mwelewaji, si msikizaji tu bali waelewa. Vile vile kuna Jamila Salim pia jana alisema ni ukweli Sheikh usemayo, ni ukweli Sheikh usemayo, na mimi sikatai kuwa ni kweli kama ulivyosema wewe Jamila Salim. Nakupa hongera na vile vile nakushukuru kwa kuelewa. Wajua si wengi wenye kuelewa, wengi ni wenye kupinga. Si wengi wenye kuelewa, wengi ni wenye kupinga. Na hata Mwenyezi Mungu hilo alielewa kwake pia liko. Lahum qulubun la yafqahuna bi au biha. Kuna watu waona si kwa ntongo, lakini hawataki kuona.
Wasikia si kwa mviziwi, lakini hawataki kusikia, na vile vile wana ulimi wa kuzungumza mazuri, lakini hawataki kuzungumza mazuri, wao wataka kuzungumza mabaya au kuyanyamazia mazuri. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hakika kunao wenye kufahamu na kusikiza wakaelewa, kuna faida kwa watu kama hawa. Hivyo mi nasema kila mwenye kukisikiza kipindi hichi asitie ubinafsi. Ikiwa mfano anidai, njoo nyumbani nikulipe. Huenda tulikopeshana au twadaiana, lakini ukinifata nitakulipa. Pengine waona ukisema kwenye kipindi utakuwa pengine ndio utalipwa. Kipindi hakilipi, alipaye ni mtu. Inshallah, message delivered. Ujumbe huu umefikia mwenye kumfikia. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sauti hii yawapenda sana na nyinyi ipendeni. Vile vile ningependa kutaka ushirikiano wenu. Mtu mwenye uwezo wa kuninunulia mimi laptop, mtu mwenye uwezo wa kuninunulia mimi laptop ya kazi, inshallah akijaliwa afanye hivyo. Nataka kazi hii iwe nyepesi na ujumbe ufike kwenye nyoyo za watu na akili zao. Kwa hivyo inshallah tusaidiane, kwa sababu laptop yangu inaharibika, ndio watu wengi waona kuwa siwajibu moja kwa moja. Kuna watu wakati naendesha kipindi wauliza maswali, siwezi kukujibu kwa sababu mashini yangu imeharibika, kwa hivyo sioni wale ambao mpaka nielezwe na managing director wangu wa kipindi kwa kipindi chako cha leo mtu fulani amekutakia jambo hili au amekuongera kwa jambo hili. Kwa hivyo inshallah huku katika kutengeneza, kama wewe ni mpenzi wa marohani na waipenda sauti ya Mzimle, inshallah ukiwezeshwa na Mungu kuwa na uwezo wa kuninunulia au kunipa laptop, mambo yatakwenda vizuri inshallah, na tutasaidiana katika kazi hii ya kuwafungua wale wasiokuwa na masikio viziwi wakasikia inshallah. Somo letu la leo tutazungumzia masala ya pungo, kwa sababu watu wengi hawajui neno pungo, na wajuao pungo pia vile vile walikosoa neno pungo. Hivi majuzi kuna bibi mmoja alikuwa na kesi mahakamani. Alipokuwa na kesi mahakamani kwa kadhi au chief kadhi, kesi ile ikachukuliwa ikapelekwa kwa wazee waizungumze au kwa makadhi wengine ambao wamefanya kuritaya, yani hawako tena kwenye ofisi. Sasa wao washauri wa kutoa ushauri kwa watu. Sasa yule bibi katika mazungumzo yake na wale watu kutaka kushauriwa, kuna yule kadhi ambaye alikuwa ameritaya mmoja, simtaji jina, lakini yuko Mombasa. Akaona yule bibi ambaye wao wamsikiza malalamiko yake ana mapenzi sana na mimi, na yuanisifu mimi na Mfalme Kaimu na marohani, na kwa yeye wasema apenda mambo aliyokuta kwa wazee wake ya marohani. Pia vile vile akamweleza kwa mimi naenda kule kwa Mzimle au kwa Mfalme Kaimu. Kwa hivyo kilichonisikitisha mimi ni kwa huyu kadhi, mbali ya kuwa namjua na yuanijua, akamwambia usende kule, wajua kule watu bwana, mbali na tiba na dawa, watu wapungwa, watu wafanywa nini pungwa. Yaani yeye amkataza kuja kwangu kwa sababu ati kuna pungo za marohani. Wafanya kweli dawa, wafanya tiba, mtu maarufu hodari, ajulikana duniani, lakini bwana afanya mambo ya pungo bwana. Sasa nkuulize swali, wewe kadhi unayezungumza maneno haya katika kumtengeza mtu maneno yake ya kindoa, yaliingilia wapi haya hata wewe ukawa weza kuniingiza mimi kwa kazi yangu? Kama si baradhuli wewe. Kisha wamwambia usende tena kule, mimi pia natibu, ndo kutibu, Nitakutibu mimi, mi hodari, najua kutibu. Sasa ilikuwa ni kuvunda kazi, uitengeze kazi. Yaani univunjie mimi, ujijengee wewe. Sasa kuna tofauti gani hapo? Au mpata faida gani wewe mtu mwenye heshima zako na mtu unayepaswa wewe kuzungumza lililokuwa la husu mazungumzo yako ukati ya mazungumzo yangu? Kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu na kukanya wewe kadhi ambaye ukitafuta biashara au watafuta wateja au kazi, kama huna ndo nikupe mimi. Kama huna wateja wa kuwatibu, kama wasemavyo wewe watibu, ntoka kwenye uchifu kadhi, sasa watibu watu. Yani baada ya kutoka kwenye kazi utafuta kazi mjipa. Utabibu ni kitu cha kuzaliwa, ni kitu cha kuzaliwa. Kwa hivyo wewe baada ya kumaliza moja ukaona utakaa bila kula, ukatafuta mbili, ukadakia, ukarukia kazi za watu ambazo wenyewe twaziendeleza tangu tuzaliwe mpaka sasa na tuzaliwa nazo. Wewe waona labda kufanya hivyo ni jambo zuri, na wewe wajiitakidi, wajiona una misingi ya nini? Ya dini. Hata ulipoitwa kadhi au chief kadhi kulikuwa na heshima fulani umpewa na Mungu. Sasa hupendezi kuwa na tabia za kuharibia wenzako majina, heshima, wala vile vile kusengenya sengenya. Hu mwanamume wewe, mimi nakwambia wewe, hu mwanamume. Kama wewe ni mwanamume, nitafute face to face. Huwa kila siku nasema, kiwa wewe ni mwanamume, nitafute face to face, njoo mbele ya uso wangu tukosoane au tuambiane, na vile vile huenda pia tukaelimishana kwa yale huyajui, nikakufunza ukayajua. Lakini usiseme usilolijua. Usilolijua si kazi yako, si kazi yako. Sitaki kukutaja jina kwa sababu ya heshima. Twapasa tuheshimiane, twapasa sisi tuheshimiane, na heshima jambo bora sana. Lakini huku kuchafuliwa majina na kuchafuana majina na kusemana vibaya, mi nakujua mchezo huo, mi naucheza na uweza. Mimi si mtu wa kukimbia neno au kukataa neno. Madam mwanadamu ampewa neno azungumze, nampa nafasi azungumze, lakini napenda azungumze usoni kwangu, asizungumze mahala penye kujitafutia biashara na kuvunda nini heshima ya mtu. Wewe tafuta biashara zako, manake wewe waona sasa huna kazi tena, wajitafutia. Na kama huna wateja, njoo nikupe wateja, ndio nikupatie wateja utibu watu, manake ushata ukadhi, huna tena njia ya kutafutia lukmatan, huna njia ya kutafutia tonge ukala. Njoo nikupe ndia. Mimi nao wateja wengi ambao wengine wanishinda nguvu kwa vile waja kwa pamoja, nitakubaganyia wengine ufanye kazi, maanake watafuta kazi. Usije ukafa bila nini, ukafa bila tonge. Lakini tafuta kwa njia bora, usiharibie mtu heshima yake, jina lake, wala usimwangike mtu akiwa kwenye nini, kwenye jambo la watu. Huwa watafuta nini? Watafuta uovu. Chelewa. Na kwa cheo chako hufai kuwa muovu, utabakia kuwa mwema kwa kazi uliopewa na Mungu na kwa heshima ya watu uliowatumikia. Basi vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, ningependa leo tuingie katika somo jipya linaloitwa pungo ya marohani. Pungo ya marohani, kwa wale wasioelewa. Pungo inamaanisha kumtambua na kumjulisha rohani wako au marohani wako kwako au kwa watu, na jambo hili si ushirikina.
Wala si uchawi kama wasemavyo mabaradhuli na wale mazuzu. Pungo ni kazi ya kumweka rohani akakaa sawa mwilini na akapanda kichwani akazungumza na akamtengezea kiti wake, yani yule mtu mambo yake, na akamwondolea maradhi yake kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na kwa karama za ufalme wa marohani duniani. Sababu rohani ni mchumi. Sababu rohani ni mchumi, aweza akakufungulia njia zako kubwa kubwa ukatajirika na ukatoka kwenye umaskini. Na rohani ni tabibu, daktari, aweza kukuagua, yani kukutibu maradhi yako ukapoa ya kienyeji. Ikiwa atagogotewa, yani kusemezewa au kusemeshwa, akasikia anayoambiwa akafanya kwenye kukufungulia riziki zako na kwenye kukutibu, kukuondolea maradhi yako mwilini kwako, anao uwezo wa kufanya mambo haya rohani wako. Kumpunga jini rohani wako ni kumkabidhi au kumpa vifaa vyake, vitu vyake vya kazi, au kumtengezea hali ya mwili wako ukawa uko sawa kwa kuondoa maradhi, upepo mbaya, ufukara, kimanuilio, na ukamwezesha kumpa uwezo wake aliyowezeshwa na Mungu, autumie kwenye faida yako au kwenye faida ya mtu mwingine. Vile vile awe na utendakazi wa kirohani na azuie mabaya yote yanayofanywa na jini shetani, yani jini mchafu. Huku ni kumpa nguvu jini rohani wako awatumikie waja wa Mungu, viumbe wanaodhulumiwa na mashetani wachafu au wachawi au watu wabaya. Kwa hivyo hukinga watu wasidhuriwe na kuharibiwa mambo yao rohani anapopungwa kwa nguvu wasizoziona watu wa kawaida za huyu jini mchafu. Na ni lazima mtu ampunge jini rohani wake ili ampe uwezo wa kuvuta mazuri yake na kuzuia mabaya ya kihali na kimali yasimpate. Huoni kuwa hili ni jambo zuri, kumwezesha kiumbe usichokiona au unachokiona chenye uwezo wa Mungu kilichowezeshwa kikawa ni msaada kwako? Wa pili, marohani ni viumbe wenye uwezo mkubwa vinavyotaka Kuhamasishwa na kutambuliwa na wewe mwenyewe kwanza, kwa kukikubali au kuvikubali kwa khiari yako bila kulazimishwa. Ukifanya hivyo utaona siri kubwa iitwayo Siril Asrar. Siril Asrar. Si kila jambo aliloliumba Mwenyezi Mungu ameliweka waziwazi. Mambo mengine ameyaficha katika siri zake ili viumbe wake waukubali uwezo wake Mungu. Na amekupa wakati mgumu kubainikiwa au kuviona alivyoviumba na akavihifadhi kwenye siri zake yeye Mungu. Ila kwa aliyebainikiwa akaona au akahisi kidalili au kivitendo, ndiyo mtu akapata bayana, yani ukweli, akawa mwelewa wa mambo kwa kuona. Na wengine ambao hawajaona au wanashaka wakawa ni wenye kupinga na kukataa. Wapingao wana makosa, wapingao wana makosa kukataa hali ya kuwa mambo yako tena yako kwa wenye nayo. Vipi wewe usiyekuwa nayo marohani na hali unao, ila hujadhihirikiwa ukasema hakuna? Watafuteni watu walio na marohani waliodhihirikiwa wenye nao, kwa kuwa wao wawaona. Vile vile wawapandisha vitwani, wapanda kwenye vitwa vyao, na vile vile wawahisi kwa makumbo au njozi zao, na vile vile hawakosi kuzungumza nao, upate habari kwao za hakika zisizokuwa na shaka, ujifunze kupitia kwao, ili na wewe umpunge rohani wako, yani umwite, umvute, umtengezee rohani wako mambo yake, ili mambo yako pia wewe yatengezwe na rohani wako, ubainikiwe na uwazi wa jambo hili, usiwe na shaka wala usiwe mpinzani wa kukataa. Hiyo ni pungo. Msikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, itakuwa umeelewa maana ya neno pungo. Kama huelewi leo umeelewa. Ikiwa wewe ni mwana kutoelewa, leo utakuwa mwelevu. Utakuwa mwelevu, utaelewa kuwa pungo si shirk wala si uchawi. Pungo ni kutaka kubainikiwa wazi na kiumbe kinachoitwa rohani au jini mwema. Kwa vile wewe hujabainikiwa ndio wakataa kuwa hakuna marohani. Huu ni ubaradhuli na uzuzu. Kwa wale waliobainikiwa kivitendo, si kisinema, kwa mtu pengine alikwenda theater akaangalia sinema, au aliona vihoja vya mtu anayejifanya na rohani.
Na alipojaribiwa jaribio la kuhakikishwa kuwa anaye, ikaonekana hana. Kinachopaswa ni umpate mtu ambaye anaye rohani, lakini hakuna asiyekuwa na rohani, isipokuwa umpate mtu ambaye rohani wake ametengenezwa, amemtengezea mambo ya rohani wake yote, yani yuko active. Rohani hajawa usingizini, yumato aona itakachompata kiti wake, na akamfungulia basair, akamfungulia jito la kukiona, asiwe ataingia kwenye madhara hayo. Ukiwa na rohani, rohani aweza kukuonyesha mahala sindano ilipoanguka kwenye giza. Nieleweni vizuri, kwa rohani jito lake laona mbali, kwa hivyo aweza akakuonyesha sindano iliyoanguka kwenye kiza. Kwa mtu ambaye rohani wake hako activated au hayuko active, ni mpaka awa shetani ndo aione sindano iko wapi. Lakini huyu rohani mwenye mato makali aweza akamwonyesha mtu sindano hata akiwa kwenye giza, na akaiokota isimdunge mguuni, akawa ni mwenye kuumia. Ukiwapata watu wenye marohani watakueleza kivitendo, si aya ya Qur'ani wala si hadithi. Watakueleza kivitendo mapito au matokeo walionusurika nayo. Vile vile watakueleza bahati au njia zilizowafungua kupitia rohani wake. Hivi ni vitendo, ndo nikasema ni elimu ya kati na kati. Hichi ni kitendo, hakitaki maneno, chataka wakati ule ikiwa kitendo chenyewe kiko, ndio uone kwa mato yako. Rohani wako yapasa wewe au ni lazima wewe umpunge, yani umfanyie mambo haya ili awe na nguvu na uwezo, na vile vile akufungue ndia zako, akuondolee maradhi yako na akukingie wabaya wako na mabaya yao pamoja na jamii yako. Asikuzuilie na vile vile akuvutie mazuri yako, kwani mwenye rohani hatakiwi kujieleza popote awapo. Mwenye rohani hatakiwi kujieleza popote awapo, rohani wake atamweleza. Nieleweni kwa hili, kuwa si lazima wewe ukanyenyekee watu, uambiwe osha vyombo ndio upewe, uambiwe nyonya, piga goti unyonye unyayo wangu ndio nikupe, au pengine nikuandike kibarua unibebe mifuko ya simiti ndio nikupe. La, mwenye rohani, rohani wake humsemea. Akitaka jambo kwa mtu, si yeye atakayezungumza, bali roho na roho zitazungumza, na atalipata litakalo kabla ya kusema mwisho wa maneno yake alitakalo. Naweza zungumza na mtu saa ingine ukamwambia mimi ninakuja, nitaka akwambia nishaelewa. Usiniambie nishaelewa, ndo kesho asubuhi saa 3. Maanake pesa sinazo hapa mezani, nitakwenda toa kesho benki, ukija nitakupa. Washangaa, njuaje kama wewe wataka pesa? Anjuaje?
Kama wewe ulikuwa wataka pesa. Kuna bwana mmoja anaambia alikwenda kwa msichana kutaka kumtongoza ili amwambie nataka, asema kabla hajamaliza maneno ajibiwa, aambiwa wala usimalize maneno yako, kesho saa 10 ndo nyumbani kwetu uzungumze na babangu na mamangu. Akamwambia sasa wewe wajua nitaka kuambia nini? Akamwambia najua wataka niambia kuwa unipenda, wataka kuniposa unioe ni mke wako. Kwa hivyo sitaki maneno mengi. Ndo nyumbani kesho saa 10 alasiri, baba na mama watakuwa wako, uambie, kisha alafu niozeshwe niwe mke wako. Alishangaa sana huyu bwana, alishangaa. Ndio nasema mwenye rohani hamaliziwi maneno. Mwenye rohani hamaliziwi maneno. Maneno yatakuwa yashafika kwenye kichwa cha mwenye kuambiwa na atapata jawabu ya haraka sana, ya haraka sana. Nishapata watu wengi pia wakiniambia kuwa mimi nakwenda mahali kuomba kazi, bado uliponipiga kile kisomo cha marohani bwana, hata yule bosi hakuangalia makaratasi yangu, ashikashika hivyo akafungua fungua akaniambia haya, mwisho wa mwezi njoo anze kazi, mwisho wa mwezi njoo anze kazi. Hizi ni katika rehma za Mungu, hizi ni katika furaha au ni katika jambo ambalo wewe hutolitolea jasho kuliko uandike barua ndefu ya kutafuta kazi, ya kutafuta mke, na vile vile pia barua yenyewe sieleweke au ukataliwe kamwe. Watengezeni marohani, mtaona kivitendo. Sikwambii kiaya Qur'ani na kihadithi. Watengezeni marohani wenu, mtaona kivitendo mambo yanavyofanya nini. Wenyewe wazungu wakwambia yanavyo slide. Mambo yanavyo slide, yani enda yenyewe kwa yenyewe, yajipeleka. Mwenye kutafuta uwezo huwezeshwa. Hili ni jambo ambalo wengi katika hawa viziwi hawaelewi. Mwenye kutaka kutafuta uwezo huwezeshwa. Kuna siri katika moyo wako na mwili wako inayoweza kuwafikiana na mwili au na roho ya mtu mwingine. Tengeza rohani wako, mpunge rohani wako ili utoke kwenye matatizo ulionayo ya miaka mingi. We tangu wazaliwa una matatizo mpaka utakufa pia una matatizo. We tangu wazaliwa waugua na mpaka utakufa waugua. We tangu wazaliwa adhuriwa mamako, wadhurika na wewe mpaka utakufa pia wadhuriwa. Kama nilivyosema jana, mtu yuko kwenye sanda pia watu wakwenda mtia nini vitu viovu wakamdhuru. Basi hakuna huruma tena duniani kwa huyu maskini, hata afanyi nini, hapumui tena. Pia bado waona bado ulimfanyia akiwa hai, umfanyia akiwa maiti pia. Haya mambo mimi nawaambia yako kivitendo, si kimaneno. Wale wasioyajua waje watuulize sisi. Uliza umtakae, uliza umtakae. Kuna mambo yafanyika duniani si mambo mazuri, si mambo mazuri. Marehemu amekufa, ashakwenda azikwa. Usiku kwenda watu maziarani, yani makaburini, venda fukua kaburi shimo kwa juu tena, wamzikia marehemu kuku aliye hai, aliyevishwa sanda na vitu vya maiti, dawa za maiti, kama ambaye yule kuku pia maiti, lakini yu hai, azikwa kwenye kaburi la aliyekufa.
Masaa 8 ya usiku haya. Kuna watu wafanya mambo mabaya kwa wale walio hai na kwa waliokufa. Lakini nashukuru kiwa wewe utamtengeza rohani wako, aweza kukuonyesha si kwa aya ya Qur'ani wala si kwa hadithi ya Mtume, kwa kitendo kinapotendeka. Mimi nilimwambia bwana mmoja, nikutengeze rohani wako uyaone mabaya ambayo wanieleza yafanywa. Akaniambia nitengeze. Nikamtengeza bwana. Siku moja alinijia akanambia, mimi nilikuwa namtafuta mtu ambaye yuwafanya mambo mabaya kwenye maziara yetu, kwenye makaburi yetu ya familia. Siku zote simuoni. Lakini juzi Mfalme Kaimu au Mzimle, roho yangu iliniambia nende makaburini. Ghafla tu nikaenda tulikozika wazee pale kwenye makaburi yetu ya family. Nikamuona kazani yangu afukia kitu juu ya kaburi la babu yetu. Afukua atia kitu afinika juu ya kaburi la babu yetu. Alishtuka kuniona mimi na hakujua saa ile kama kwaweza tokeza mtu. Baada ya kushtuka, sikumwambia maneno mengi, nilimwambia neno moja tu, fukua ulichokizika nikione. Hapo ndo ilikuwa sarakasi, hapo ndo ilikuwa balaa, kwa yeye ashakizika kisha akifukue. Akakataa, akamwambia alikuwa anaomba dua. Akamwambia alikuwa huombi dua. Dua haiombwi kwa kufukuliwa shimo juu ya kaburi. Dua haiombwi kwa kuzikwa kitu juu ya kaburi. Hebu fukua, kama hutofukua hii bakora niliona mkononi nitakupiga nayo. Bwana mwenyewe alikuwa akitembea na bakora. Nitakupiga bakora na nitakueleza kwa watu wote, famili nzima ulichokitenda. Akaona hapa sasa kuntokea nini? Kuntokea bayana. Ubaya unaonekana kwa sana wakati. Kwa kukosa budi ikabidi afukue, akakuta kwenye lile kaburi huyu mtu alikuwa yuwazika juu ya kaburi la babu yao ndiwa mweusi ambaye hajajazwa mahirizi kwenye miguu na yuhai. Nambieni, matendo kama haya yakifanyika na sisi hatuyaoni, hatuna uwezo wa kuyaona. Wajua kulikuwa kwafanywa nini juu ya lile ziara, juu ya lile kaburi? Watu wa anga bwana, wafanya kuanga, wafanya uchawi peupe peupe, hata jua halijazama, lakini hakutarajia kutegemea kuwa kutatokea mtu amuone. Lakini mwenye rohani alimuona, mwenye rohani alimuona. Siku nyingine kuna mama pia nilimtengeza marohani wake, nikamwambia wewe wataka kumjua anayefanya mabaya kwako, sikwambii fulani, sitaki kutia fitna, mimi nitakutengeneza rohani wako awe na basair, awe na ufahamu wa kukwambia jambo latendeka, nenda kalione. Sasa kulikuwa nyumbani kwake hakuna amani, yeye na mumewe wakiteka dakika moja basi watapigana dakika 100. Tena hupigana kisawasawa, yeye mke na mume, kama ambao si mke na mume, wakakwangurana, wakakwanyuzana, wakatoana madamu, wakaumizana.
Na ufunga milango majirani wasiingilie, wakasaidia, wakatoana madamu, kisha wakakaa wakatizamana asubuhi, wakashikana mikono, wakaenda hospitali, wakaenda wakafanya nini, wakapata matibabu. Sasa ilikuwa kawaida yao, kila maisha yao enda hivyo kwa muda wa miaka karibu 15 kwenda 20. Aliponieleza nikamwambia hilo si jambo la kawaida, nataka ushughulikiwe. Njoo nikushughulikie, umuone kuwa kuna mtu alifanya hilo litokee kwenye ndoa yenu na nyumba yako wewe na mumeo. Akaja nikamshughulikia, nikamtengezea. Nikajua sasa rohani wake ana baswair, anayo ndia ya kumwezesha kuona mbaya wake na mabaya yanapofanyika by evidence, kwa ushahidi wa macho yake, si kuambiwa. Sasa nyumbani kwao kulikuwa kila mara huwa wao wakitaka kupigana hupigana wakati kuna mtu huwa yuaingia. Kuna mtu huwa yuaingia ambaye ni dadake mke wake, yaani huyu mke dadake, kila akiingia yeye ndani ya nyumba, akitoka ndio hutokea vurumai hizo, watu wakakandana vizuri. Sasa siku hiyo akili kamuingia, baada ya shamtengeza, akaona mbona kila huyu dadangu akiingia nyumbani kwetu yani akiingia nyumbani kwangu ndo mimi na mume wangu huwa hatuelewani. Akili kamuingia biilmu lbasair, akamsense, yani akaona kuna jambo hapo, kuna jambo. Kwa nini dadangu akiingia akitoka sisi twakwangurana, mimi na mume wangu hupigana mpaka tukaatana hoehahe, na kisha tupendana. Baada ya hapo tupelekana hospitali. Sasa yule dadake alikuwa na tabia, akiingia, kitu cha kwanza akiingia ndani ya nyumba ufuliza chooni, hukimbia chooni. Ikamuingia katika akili yake kuwa huyu mbona kila akija yeye kwanza chooni, hakuna siku hata moja ambayo hakimbii chooni. Na ana kazi gani chooni anaifanya? Akitoka tu akishikandia akiaga, mimi na mume wangu tutaumizana. Kitu akamwambia mfate. Wakijua kitwa ni rohani. Rasi ikamwambia mfate. Na Mungu akamjalia siku ile alipoingia hiyo siku kwenda kufanya mambo yake, aliushindika mlango wa choo, hakutia tumbu, hakuufunga. Kwa hivyo huyu dadake mwenye nyumba aliufungua akaingia moja kwa moja chooni kumwangalia, akampata yuko chini, yuwafungua kikaratasi, amwaga unga, azungumza maneno, yuwasema maneno makali sana, tena kwa kuyatolea sauti. Nikitoka kusiwe na amani, nikitoka ndani ya nyumba hii, mwenye nyumba, mke na mume wapigane vita vya kuuana. Kipindi yeye wafanya vile, hajui nyuma kwa dadake ameingia chooni, wamwangalia na yuwamsikiza, na maneno yuwayasema kwa sauti, yule dada yuwayasikia maneno. Ikawa mbali na kuona kitendo, amesikia na maneno anayoyasema. Akapigwa na mshangao.
Yule ambaye afanyaye hajaona nyuma, yeye amefanya nini? Ameshughulika na mbele. Basi alipomaliza shughuli yake akageuka sasa kutaka kutoka, ainuke ili atoke akawaage ende zake, watu wafanye nini? Wamalizane kama kawaida yake. Lakini hakuweza kuenuka kama inavyopaswa mtu kuenuka. Si wajua wewe ukibainikiwa au kukitokea bayana ya jambo au ukishuhudiliwa au ukionekaniwa ubaya wako. Alifanya kama kutaka kuinuka juu, akarudi chini. Akaona leo nilichokuwa nafanya kimeonekana na nilichokisema kinsikiwa. Nguvu zikamuisha za mwili. Dadake akamwambia, kumbe wewe hii ndio kazi unaonifanyia mimi na mume wangu. Hili ndio jambo ambalo wewe wanifanyia mimi na mume wangu. Sisi twaishi maisha ya kupigana, ya kuumizana na vile vile kupelekana mahospitali, kumbe wewe dadangu. Hii ikawa ni hasara kubwa sana. Angalia ndugu alivyomfanya ndugu yake. Angalia ndugu anavyomfanya ndugu yake. Si heri angemwambia tu, mimi sitaki ukae na mume, nataka uwe kama mimi sina mume. Angemwambia hivyo tu. Lakini akaona kumwambia haitoshi wala haitokuwa sawa. Lililo sawa ni amfanyie ndugu yake ndoa isiwe na utamu wala isiwe na nini, amani. Kwa muda huo wa miaka kwendea 20. Haya ndio mambo yanayotendeka ndani ya majumba yetu. Haya ndio mambo yanayotendeka ndani ya nini? Ndani ya watu na watu. Wewe hujui kinachokusibu, hujui kinachokupata. Wafanywa mambo, wafanywa mambo, na vile vile si bure bwana, si bure. Yakupatayo si bure, yasende kumpata mwingine yoyote ila wewe, na asiwe ya siku moja, ya kuendelea. Si bure, si bure. Kaeni mkijua si bure. Na kule kuto kuelewa kwetu au kujiamini kwa wewe ukamwekea kila mtu ni ya swafi, ukaamini kila mtu, ukaamini kila mtu. Sio ulimwengu huu, sio ulimwengu huu. Mambo yafanywa tena yafanywa kikwe. Bibi moja siku ya kuolewa kwake alipelekewa zawadi ya kitanda cha mbao, lakini kwenye ule mguu wa kitanda kukatiwa hirizi nyeusi iliyoandikwa maneno ya kuivunda ndoa yake. Yaani kama alivyoolewa ile kama alivyoatwa. Ikaandikwa na talasimu ya kuvunda ndoa. Wenyewe mafundi wajua, usitezee fundi. Wenyewe mafundi wajua. Bwana harusi alitaka kununua kitanda, akaambiwa usinunue kitanda, tutaleta kitanda zawadi kwa bibi harusi. Kitanda chenyewe kilikuwa chini ya ule mguu wa kitanda, kimfanyiwa ufundi, kintiwa hiyo irizi ndani na kimpigwa bao. Kwa hivyo ukikilalia tu ndio ushaitika mwito kwa ndoa yako ya ifarikiane na iwe mbalimbali, wewe na mkeo mwatane. Basi kweli walipolalia siku ya kwanza baada ya harusi nikah, siku ya pili kulitokea ugomvi mkubwa, wakaatana siku hiyo hiyo ya pili. Na waliambiwa jamani, ndoa siku moja. Wakasema iwe siku moja, iwe saa moja, iwe dakika moja, Ile nini sekundi moja ndio twatana. Kila mtu tena, kila mtu alikuwa ankazana, sitaki simtaki. Wakaandika talaka, wakaita mashahidi, ndoa ikapita kama upepo, kawa iliingia ikatoka ndoa. Zikapita ayami, masiku yakapita. Siku moja ikawa yule aliyeata na aliyeatwa wajiuliza sababu hawajui, lakini Mungu akaleta bayana katika ile familia iliyokuwa ifanya kile kitendo, wakateta. Kuteta kwao ndio wakaleta maneno yakaja mpaka mbele za watu. Kulikuwa na maneno yasemwa kuwa kwani mimi nitausema ukweli? Mimi nitausema ukweli. Kwa nini mwenzetu aliolewa akaatwa? Hirizi mlitia chini ya kitanda, kwenye mguu wa kitanda mkaigogetea, mkaipeleka pamoja na kitanda, akalalie bibi harusi na bwana harusi waatane na waliatana. Mimi ona langu na lenu hamkuliona la kutia hirizi kwenye kitanda mkamwatanisha. Yani kulitokea maneno yakaleta ugomvi, ugomvi ukaleta bayana, bayana ikaenea kwa bibi harusi na bwana harusi na familia zote, kuwa kumbe ndoa ilivundwa, haikuvundika, ndoa ilivundwa. Kwa hivyo kunao watu ambao wavunda waharibu, na nyinyi munkaa mwapokea tu. Kitanda kiliachisha mke na mume, kitanda kiliachisha mke na mume, huku kuaminiana na kuamini, kujiamini. Kumbe wewe hujui kama wewe hata uwezo wa kujisaidia huna. Mungu ameumba ndia za kujisaidia, wewe huna. Sasa ukiguswa wagusika, ukifanywa wafanyika, ukivundwa wavundika. Si bure, nasema tena, si bure. Ukiona mambo enda mrama, kuharibika mambo, si bure. Hebu jipekue, ujitizame, kisha ujiangalie vile vile. Wajua kwa nini wewe wazungu wanatengeza gari wakatengeza na side mirror, kioo cha kuangalia ubavuni na nyuma? Wewe huna side mirror bwana, hujiangalii, hujitizami wewe. Sawa, wavundiwa vundiwa, waharibiwa haribiwa, wafungiwa fungiwa mambo. Na wewe unkaa wajiamini, untulia tuli kama maji ya mtungini. Lakini kila jambo aliona lenda nini? Lenda mrama. Wenyewe Waswahili wakwambia lenda mrama. Jambo lako halinyooki, kila jambo halinyooki. Wenzako wanyookewa, wewe hunyookewi. Wenzako yao yawa, yako hayawi. Wenzako yakitengezeka hayavundiki, hayaharibiki, hawaharibikiwi. Wewe lako likitengezeka siku ya pili ya tatu laharibika. Kunalo jambo. Ukiona mambo enda mrama, kuna jambo. Na wewe mwenyewe huna njia za kujisaidia. Wewe pia wasikiza huo baradhuli na uzuzu, tangu unacho mpaka utakuja kuwa huna. Kazi unayo, uwe huna kazi. Mume unaye au mke unaye, uwe huna mume au huna mke. Sijui mimba unayo, mpaka uwe huna mimba tena. Na vile vile mapenzi ya watu, tangu wapendwa mpaka wewe wachukiwa. Sasa angalia hatari hii na dunia tunavyokaa nayo. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, sio ulimwengu huu, sio ulimwengu huu. Huu ni ulimwengu mwingine ambao watembea na nafsi za watu. Ati mtu aona kufanikiwa kwake mpaka amvundie mwenzake. Sikujitafutia yeye kufanikiwa, lakini aona bora ili yeye afanikiwe awavundie wengine. Aona akiroga ndio yeye atapata kile kilichoko kwa wengine. Watu warogwa. Aona akitia hasad, akihusudu, ndio yeye atakipata kile alichokihusudia mwenziwe. Watu wahusudu. Sasa watu wafikwa, si bure. Nasema tena si bure. Ukiona hailaiki hailaiki, yani mambo haendi sawa, huna mazuri, au wapata potea, wapata leo kesho wakosa, si bure, si bure. Na hapataki kuaminiwa, uaminifu, kaamini kila mtu, hapataki. Bibi moja alikuja kwangu akaniambia, mimi nataka unifanyie mume wangu anisikize amri zangu zote, kwa sababu mimi nikimwambia hanisikizi. Nikamuuliza, ushawahi kwenda kwa mtabibu yoyote? Ah, mimi nilikwenda kwa bwana mmoja akaniambia, ukitaka kusikizwa maneno yako na mume wako, nenda ukanunue ini la ng'ombe, ulikatekate vipande, umpikie mume wako ale. Lakini kabla hujampikia, tukua kipande kimoja ukitie huku mbele huku kwenye tupu yako, kisukumize huku kwenye tupu yako ya mbele, kikae kama dakika kadhaa, alafu kitoe, ukitanganye na yale maini ya mengine ambayo utayapika, ukitanganye na yale maini mengine ambayo utapika, umpikie. Akila atakula tupu yako, mume huyo hawezi kukunini, hawezi kutokupenda, atakupenda, atakupenda ajabu. Sasa kunalo jambo, mimi nasema kunalo jambo, na kuaminika kwingi pia si kwema. Hasa huyu ni mke amfanya mume hivyo, amlisha mumewe utupu wake ili apendwe yeye tu, kusipendwe mwingine. Basi hakuna jambo la kufanya ukapendwa ila hili la kumlisha nyama ya tini, Hili la kumlisha mume uchi wako, na hakuna dawa katika hilo, ni kudanganywa, andanganywa. Hakuna dawa. Ati ukimlisha tupu yako nyama iliyolala kwenye uchi wako wa mbele, kisha atakupenda, atakuwa haoni hasikii. Si dawa hiyo. Na aliona si dawa, kwa sababu baada ya kuja kwangu aliniambia yote ninayafanya, ninakwenda mahala mimi, ninakwenda mbali, ninakwenda kwa watu wengi, kila nililoambiwa mfanye ninafanya, lakini bado mwanamume ndo hanisikizi. Ilikuwa na faida gani yote haya? Kumaliza pesa, kumaliza wakati, na vile vile kufanya nini? Kulisha watu tupu. Hizi tupu si zaliwa na waume usiku na asubuhi, kwani haziliwi? Wako wake ambao humwambia mume, tia ulimi wako kwenye tupu yangu ya mbele, ufanye urambe rambe, ndio nishikwe na hisia, ndio tufanye tendo. Sasa ikiwa kwafanyika hilo, na pia mapenzi ni hayo ambayo saa nyingine yana mwanya ufa, mara leo katekwa, kesho kwaliwa. Sasa mbona hayakufanya kazi haya, yatafanya hayo ambayo ya wewe kusema wakoroga nini? Ini la ng'ombe mlalo wa nini? Watupu yako. Mengine yataka watu pia wajifunze kupitia kwa sauti hii ya Mzimle, na inshallah nitawafunza mingi. Kuweni katika kipindi hichi mpate manufaa na faida, na kipindi hichi cha wapenda sana. Kuweni pamoja na mimi kila wakati wa kipindi, na zidini mutaelimika ya kutosha. Lakini kufikia hapa na waaga vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, nikiwaambia nawapenda na nyinyi kipendeni kipindi chenu hichi cha Sauti ya Mzimle. Inshallah sina budi kuwashukuru watayarishaji wa kipindi hichi, Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, na vile vile Mwana Hamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran sana, nawaambia tukutane kipindi kifuatacho, mutaelimika inshallah.